Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa Paula mwana wa Kajala. Moja ya tukio ambalo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja linabaki inamshangaza na kujiuliza maswali mengi kichwani kuwa je, ni kweli Paula Kajala ameolewa au ni drama na kiki ambazo huwa zinaendelea kutengenezwa katika mitandao ya kijamii. Picha ambazo zimepostiwa katika ukurasa wa Paula mwana wa Kajala ni hiyo hiyo picha ambayo ameiposti dada wa taifa kupitia ukurasa wake, na ameandika mambo mengi mengi kaza wa kaza kuhusiana na ndoa hii, ndoa ya Paula Kajala na Ali ambaye ni mume wake kwa sasa. Dada yeye amekuja na kufunguka na kueleza kila kitu na kusema hana uhakika kama hii kweli ni ndoa, kama Paula mwana wa Kajala kaolewa. Amekuja akaposti picha hiyo na kusema hivi, Paula kuolewa. Paula kuolewa. Akasema hivi, nimegoma sana kuinunua hii story, mbea mmoja ameniletea, lakini nimegoma kinoma noma kwa sababu siamini kama hili jambo linaweza likatokea. Siamini kama hiyo familia wanaweza wakapata mtu wa kuja kuoa na jambo likaenda kimya kimya kiasi hicho, sio kweli. Akaendelea kwa kusema hivi, Paula Jumatano akatoka kanisani kupakwa majivu, kwa hiyo kapata mchumba wa Kiislamu ndani ya wiki moja, kabadili na dini na kuolewa. Akaweka emoji za kucheka. Unajua ile Jumatano ya majivu, moja ya watu ambao na wao walienda kupakwa majivu ni familia, yani ni Paula Kajala na mama yake kipenzi ambaye ni Kajala Masanja, walionekana wakipakwa majivu. Je, ni kweli wawili hawa ndani ya wiki moja wamepata mchumba na amebadili dini na kuolewa? Hayo ni maneno ya dada wa taifa kuwa yawezekana sio kweli. Hii ni drama, hizi ni kiki ambazo zinatengenezwa. Watu wanasema pesa inatafutwa kwa njia nyingi sana. Pesa ina kila aina ya njia ya kuitafuta. Huenda ni matangazo ya nguo. Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo wamekuja na tangazo la nguo ili waweze kuitangaza na wauze. Unajua bana, kila mmoja anazungumza la kwake baada ya wawili hawa kusemekana wamefunga ndoa, yani Ali na Paula mwana wa Kajala. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, wakiandika komenti zao, kila mmoja akizungumza ya kwake. Na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa, uandike komenti yako hapo chini. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutazipitia na sisi tutazisoma kama tunavyovisoma hizi hapa. Huyu hapa yeye alisema hivi, yani hapo ni S, tangazo la nguo au video mpya. Lakini huyu akaweka 100% fakti, ni kweli. Lakini mbona sura ya bwana harusi hawaionyeshi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, nafikiria ni tangazo la nguo za harusi jamani. Wanaboa sana hawa mastaa, kila siku na drama, tumeshawachoka jamani, hawa sio vioo vya jamii. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tangazo la duka la milioni 500 hapo wanaleta nguo za harusi na msimu huu wa Ramadhani. Tangazo la duka la milioni 500 na wanaleta nguo za harusi na msimu huu wa Ramadhani. Huyo ni mdau alizungumza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akisema hamna ndoa hapo, Paula sio wa kuolewa na kukaa kimya hivyo mtandaoni. Kwa tunavyowajua hata ukiwapa zawadi ya shilingi 500 wataiposti mtandaoni. Lakini huyu hapa alikuja akasema, jamani, acheni kilanga, tuwape muda, muda ndo hakimu mzuri, atawahukumu tu na watarudi humu Insta kuendelea kuchambana na sisi. Lakini huyu hapa alikuja akasema, hawa wakiambiwa ukweli wanaanza kukasirika. Ona sasa hapo wametutangazia kuwa Paula kaolewa, lakini mwisho wa siku watakuja kusema ya kwamba ilikuwa ni tangazo. Tukianza kuwatania ya ukweli ukweli, wanatuchukia kinoma noma. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba hiyo itakuwa ni nyimbo tu, yani hata haingii akilini. Paula huyu huyu juzi tu kapostiwa na Rayvanny na Juma Lokole amesema wamerudiana.
Leo hii kaolewa. Wasituchanganye akili hizi kiki hizi bwana ka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani sijui wataacha lini kiki hawa watu, akaweka emoji za kusikitika. Lakini wakiacha kuongelewa tu basi wanatafuta cha kuja kuongelewa, jamani mtatuua kwa kiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema, Paula sio wa kuolewa leo kesho wala ntondogoo, tupo yupo yupo sana na familia hiyo, atakayeenda kuoa hapo unaoa matatizo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, mimi tatizo sio ndoa, ninamuonea huruma sana huyo mwanaume ambaye ametoa pesa zake nyingi kumwoa mtu ambaye ni punguani akilini, kichwani Paula hamnazo, hakika mimi nawaambia. Lakini huyu hapa alikuja akasema, niaminini mimi, hapo hamna ndoa, hiyo ni nyimbo. Niaminini mimi, hapo hakuna ndoa, hiyo ni nyimbo. Lakini huyu alikuja akaandika komenti za akaanza kwa emoji za kucheka akasema, nacheka kama mazuri, ila kama ni kweli ni ndoa tuwapongezeni jamani, lakini kama ni kiki basi wanajitafutia laana za bure kama Mwijaku alivyosema. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tuombeeni tu mema, kama ni ndoa wadumu salama, lakini kama sivyo na wenyewe tuwaombee mema, tujifunze kuwaombea mema. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de Sarafina huyu ameungana tayari. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake akasema, nacheka tu mimi, nasoma komenti na pita zangu, naenda pale kusubiri hiyo ndoa, nimekaa pale kama kuna ndoa niite nyani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba dada Mange, umeongea ukweli, ungemaliza pesa zako tu kununua vitu ambavyo sio sahihi. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.